Jamani. Madamu hey, bwana hadi raha chiki wanavyokumbatiana wenyewe. Ah, aise. Shenzi, ngoja. Ili pumbavu hili niko nalo mwaka karibu 20, hawa watu tu muda mfupi tayari wana mtoto, lenyewe linafanya kazi ya kumaliza chips yai tu, kumaliza kuku tu. Ngoja, kuzaa lizai.
Hello.
Wekai.
Be.
Uko wapi?
Nipo nyumbani, nataka nitoke, nipo kwenye gari langu hapa, najiremba lemba.
Kazi kutoka tu na magari, si ndio?
Nini tena?
Upambane utoke na mtoto, wewe unafanya kazi ya kutoka na magari. Hivi
Umeona Wema Sepetu na Whozu sasa hivi tayari wana mtoto.
Sasa Wema Sepetu na Whozu hivi vinakuhusu nini?
So vinanihusu nini? Yaani ni mifano. Hiyo ni mifano ambayo binadamu unatakiwa uishi. Wema Sepetu na Whozu sasa hivi wana mtoto. Wamekaa si miaka 5 si 6. Wewe nina miaka na wewe karibu 20 unafanya kazi ya kumaliza kuku, chipsi, kuzaa uzai. Yaani si mwanamke la aina gani wewe?
Hivi nikuulize. Aya, Wema Sepetu ana mtoto. Aya, mimi ndo Wema, wewe ni Whozu. Wewe ulikuwa unarusha rusha hayo magoli yako. Mbona usirushe magoli ya kunizalisha? Umekaa tu Wema Sepetu na Whozu.
Ukiniambia hivyo ndo unakosea, kwa sababu wewe ndo unatakiwa uwe na kizazi. Yaani narusha wewe ushiki. Yaani wewe ndo unatakiwa upambane, wewe ndo upambane tupate mtoto, acha ujinga wewe.
Sasa ngoja nikwambie, wewe ndio ulikuwa unarusha vibaya, kwa sababu Mungu akinipa Whozu mimi, mtu akinipa mtu kama Whozu naweza kuzaa.
Kwa hiyo unamtaka Whozu? Ah, nakuuliza, kwa hiyo unamtaka Whozu akuzalishe?
Sijamaanisha hivyo, ina maana Wema alikuwa na kizazi. Mbona alikuwa anarusha alikuwa ampatii? Mungu kampa Whozu, kampatia mimba. Mimi na natafuta mtu kama Whozu wa kunipa mimba. Nimekaa na yeye muda mrefu, miaka 20 unizalishi.
Kwa hiyo ni unataka umtafute Whozu akuzalishe? Ndio nauliza, yaani point ndio iko hapo.
Kitu cha msingi ni wewe kubeba mimba. Wewe unakaa, yaani kazi kiguu na njia tu kutoka huko kwenye magari kuzurura na gari.
Kuku muda wa kushika mimba huna, muda wa kutafuta mtoto hutaki. Yaani mimi haki ya Mungu kama ningepata mtu kama Wema.
Na mimi ningepata mtu kama Whozu. Hey. Yaani ningempata mtu kama Whozu ambaye analenga mishale inapiga pa. Sio nakutana naye unalenga mishale inaenda pembeni. Uterasi zote zinakukwepa.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Na ufupi kama kigoda.
Pumbavu sana wewe.
Kwa hiyo tunashindana.
Na mimi namtaka kama Whozu.
Okay, kwa hiyo basi wewe mchukue wewe Whozu, mimi nimtafute Wema wangu.
Mtafute.
Unajifanya huna akili.
Mtafute.
Potelea mbali.
Unakaa na mwanamke miaka 20 alibebi mimba linafanya kazi ya kujaza choo tu, pumbavu.
Na wewe mwanaume miaka 20 utii mimba. Wenzao wanakula karanga, wanatafuta mbinu, wanatumia nanili madawa ya asili. Wewe umekaa. Madude yenyewe kwanza ngoja nikustiri nisikuseme. Na nimekuchoka tu kwanza mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo kama umenichoka, yaani kama umenichoka unataka kusemaje labda kwa mfano?
Namtafuta Whozu.